Tunatafuta. Haya, Bwana George, naomba ukuje uweze kutuletea yale ambaye tuliweka vichwa pamoja. Ukishamaliza kuyaelezea hapo, basi atamleta MCA ambaye ni ndugu yetu Peter Umbeto aongee mawili ili aweze kutuletea wageni wa siku ya leo. Asanteni na Mungu awabariki.
Naomba tumpatie makofi ya kutosha. Asanteni sana. Mwanyagetinge aya ngoteba rero naria tusambite kera rituko, lakini twanyoria chance yokonyateba ndogoteba natonyatebe nagwenerete onye ngotebia ke mwateba nagabukaira na maega njoba. Asante. Gavana mtarajiwa Profesa Boga, hapo uko nyumbani. Nafikiri sisi hatuja kuja vita yote hapa, tumekuja kusema ukweli, ukweli vile inafaa, vile wewe mwenyewe umesema serikali yako itakuwa inasema ukweli na wazi, ama namna gani? Tulikaa kama jamii na tukaona kuna maswala hatuwezi yatoroka. Haya ni maswala tunayafuatilia kila siku, tunakumbana nayo kila siku, na ile tulikuwa tumekosa ni ile chance ya kukuelezea, kwa sababu vile wewe unatafuta ndio pia sisi tunatafuta. Hawa jamaa wamesafiri mbali kutoka mbali, wamewekeza hapa, watoto wao wamesomea hapa. Kwa hivyo hata sisi tunajisikia ni jamii, ama sisi sio jamii moja? Kwa jamii moja. Swala la kwanza ningetaka kusema ni kuwa kama jamii ya Wakisii, changamoto ya kubwa kabisa ni kuwa we feel we are not accepted. That is the biggest challenge. We always feeling that we feel that the community has not opened its doors to accept us as the brothers and sisters. This is always a challenge. Milango ni nyingi tumebisha, lakini tunaambiwa kwani hamna kwenu ama tunadanganya? Sasa ombi la kwanza na ningetaka ulizungumzie ni kuwa serikali yako itafanya nini kuhakikisha kuwa hii jamii ya Wakisii watajisikia ni kama Kwale ni kwao, kwa sababu wamewekeza hapa, wamesomesha watoto hapa, wanafanya kazi hapa. Huko Kisii hakuna mashamba, wanarudi ni hapa hapa tu ndio nyumbani, ama namna gani? Swala la pili ni upande wa masomo. Nafikiri hao wenzangu hapo mbele wamesema kidogo kuhusu watoto wetu wengi. Ukiangalia hapa, hao wote ni wazazi. Watoto wamezaliwa hapa, wamesomea hapa. Kuna mzee alikuwa ananiambia alikuja hapa 1969, mwingine alikuja 1972. Yeye nyumbani ni wapi? Si ni hapa hapa? Lakini ikifika zile opportunities za mtoto wanapewa bursary, kitu ya kwanza unaangaliwa ni jina. Sasa huyu mtoto wangu nitaacha kumuita Mokaya nimuite Halima ndiye apate chance?
No, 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 no.
Ila amesoma na Halima,